Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada na msamaha, na kwake mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kwenye Uislamu huyu sahihi mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba kiramu takasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaokuwa tayari kufata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee na darsa, na kabla hatujasoma kitabu kwenye kipengele kile tunaenda tunakumbushana kunako mlango wa sala. Leo tumefikia kwenye kipengele cha suna ni swala, suna za sala, sala ya faradhi au sala ya sunna. Ndani ya hiyo hiyo sala kuna suna zingine ambazo zinahitajika zitekelezwe ili kuzidisha mzani wako wa mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na suna ni swala tanqasimu ila qismain, as-sunan jamu mufraduhu sunna. Neno sunan ni neno la Kiarabu, ni wingi, ikiwa moja inaitwa sunnatun, na sunna inaeleweka katika vitu vine, hakuna cha tano. Tunaposema sunna, almuradu bihi aqwalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maneno ya mtume wetu Muhammad. Unapokuwa unazungumza kusema qala rasulullah, alisema mtume wa Mwenyezi Mungu, hii ambayo alisema ni sunna, ambayo kwenye lugha tumezoea tunaita hadithi. Wa sunna inakuja nafasi ya pili, wa af'aluhu, matendo yake, kila alichokitenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika dini kinachukuliwa kuwa ni sunna. Ama kila alichokitenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa na zama alizokuwemo hakiingii katika sunna. Mfano, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipanda punda, alipanda ngamia. Kupanda punda au kupanda ngamia sio sunna, lakini alipanda ngamia na punda kwa sababu ndio ilikuwa vipandwa zama zile. Usiji wewe ukasema kwamba unaopanda gari, pikipiki, ndege, meli na nini tena imebaki, kitarun, gari moshi, treni mnaita nyinyi. Usije wewe ukasema kwamba ni bida kwa sababu mtume hajapanda. Hapana, bali sunna ni kipandwa, kipandwa chochote, isiwi ngowe tu. Ngowe sio kipandwa. Kipandwa chochote ni sunna. Kwa nini mtume alipanda vile? Ndio vilikuwa zama zake. Afalu, kama tulivyosema jana, asiwak matharatun lilfami mardatun lirabb, hadithun sahih. Mtume anasema mswaki ni kisafisho cha kinywa na mswaki Allah ameuridhia. Kwa hiyo mtume alisema asiwaki, mswaki. Usije wewe ukasema wa mti, hapana. Mtume alitumia wa mti kwa sababu zama zile ndio miswaki. Kwa hiyo atakayetumia wa mti, atakayetumia huyu ambao mnatumia leo, almuhimu huwe ni mswaki, ila usitumie kidole. Mara kuna wengine wanatumia kidole, kidole hakiwezi kuwa mswaki. Wa afaluhu ni katika sunna. La tatu, wa auswafu, na sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Auswafu ni jamu ya sifa, karakteristiki mnaita mkifaransa, uko yaramezi. Na hizi sifa pia zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni khalqiya, za kimaumbile, mtume alikuwa aje.
Maumbile. Ukisoma historia ya mtume utagundua mengi. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nywele nyingi kiasi ambacho alikuwa anazifunga hata nyuma. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichukia wakati fulani uso wake unageuka mwekundu, maumbile yake alikuwa hivyo. Wa khuluqia, ya pili tabia, alikuwa mtume ni mpole, kana la yaghdhab illa idha ntuhikat maharimullah, alikuwa mtume kamwe hachukii, mpaka watu wakaenda mbali wakasema alitolewa nyongo. Alikuwa mtume hachukii isipokuwa ikiguswa sheria ya Mungu, ama haki yake yeye kama yeye, alikuwa mtume hachukii, kwa sababu ya dunia alikuwa anaona si lolote si chochote. Alikuwa mtume ni mpole, alikuwa ni mtaratibu, alikuwa ni mcheshi. Kila akikutana na swahaba yoyote alikuwa anatabasamu, na akatuhimiza akasema, tabassumik fi waji akhika sadaqa. Unapokuwa unakutana na mwenzako unatabasamu kidogo, unapata thawabu kama mtu umetoa sadaka. Kwa hiyo ni katika auswaf, katika sifa zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya nne ni takrirat. Takrirat ni jamu ya neno takrir. Nini maana takrir? Ni matendo ambayo hayakutendwa na mtume na ni maneno ambayo hajatamka mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni matendo na ni maneno yaliyotendwa na yaliyotamkwa na maswahaba. Mtume yuko hai, kisha mtume akapitisha, yanaingia katika sunna. Mfano, hadithi inajulikana, ukila dhabbi ala maidati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ililiwa kenge. Nadhani kenge inajulikana eh? Imburu mu Kirundi. Ililiwa kenge kwenye meza ya chakula ambacho na mtume yuko anakula. Mtume amekaa na sahaba wake Khalid ibn al-Walid na wengine wanachangia chakula. Kile chakula kilikuwa ni mushakala, kiko tofauti tofauti, kuna mkate, kuna nyama, kuna tende, kuna maziwa. Kwa hiyo wanakula, wengine wanagusi na ile nyama ya kenge wanatafuna, mzee hagusi, kula tende, kula mkate, lakini ile hagusi. Wanajaribu wanaisogeza hata mbele yake waone, lakini hagusi, wanakula. Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul akamuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aharamun hadha? Akashika ile nyama, mtume, hii ni haramu? Yani kwa kuwa ameona mtume hali, ndio akasema la walakin qaumi la taarifu, sema sio haramu, lakini pale nyumbani nimelelewa, nimekulia, hiyo hatuijui. Na hapa kuna mafunzo Saleh, ufuate vizuri. Sio unapokuwa umekaribishwa sehemu au kwenye harusi alafu ni chakula cha kujipakulia eh? Ukajikuta katika mboga mboga, kuna mboga haujawahi kula maisha, usilete ujekone, maana kuna wengine wanaanza hubu na vitu gani hubu niwekee na hubu. Matokeo unaweza kulala na ukutana labda unaarisha au vingine vya kupita mapua. Ndio maana Mtume akasema walakin na qaumi la taarifu, kule nyumbani hatujui, akaacha. Usiende kupimia pale, maana kuna wengine wanasema na utu, ni kitamu kweli, basi niwekee, utakufa shekhe. Kama ulikuwa hujala acha. Kwa hiyo kenge ililiwa na Mtume hawezi kuridhia haramu itendeke aione. Na takrir kwenye mfano wa maneno, kisa cha Salman al-Farisi na Abu Darda ni maarufu sana, ambacho mwisho kule Salman alimwambia ndugu yake Abu Darda, akamwambia inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan faati kulla dhi haqqin haqqahu. Akamwambia hakika Allah Mola wako aliyokuumba ana haki kwako, na haki ya Mwenyezi Mungu kwetu ni an naabuduhu wala nushriku bihi shay'a. Mungu alituleta hapa ili tumwabudu, kwa hiyo haki yake tumwabudu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Wa inna linafsika alaika haqqan, na hakika nafsi yako kiwiliwili chako kina haki. Kila mmoja huyo mwili unao una haki kwako. Miongoni mwa haki ya kiwiliwili chako usikiingizi ndani ya mwili chochote ambacho kitaudhuru mwili. La tashrabu almuharramat, usinywe vilivyoharamishwa, usini vya wizi. Sawa jamani, usitumii dawa ambazo inaweza kuwa ni sababu ya kuangamia, na vile vile usiutumikishi mwili zaidi ya uwezo.
Unaposikia umechoka pumzika, na vile vile usijiachii. Vijana wasema tia pamba, maana kuna wengine wako duniani wanajifanya wameshafika peponi, kila kitu kwao ni haramu. Kimwambia vaa hivi, anamwambia mimi naipa nyongo dunia. Hapana, kibaya ni israfu, lakini uvike mwili wako vizuri. Sawa jamani, kijaliwa ndevu zigaramie pia, mafuta mafuta kidogo, chanua chanua vile, zinakuwa zinapendeza pendeza kama hizo za kwenu, kwa sababu katika mwili. Na vile vile ukiona vya haramu inamisha macho, ni haki ya mwili. Wa inna li ahlika alayka haqqan, na mke wako ana haki kwako. Kila ambaye alishaoa ni imani yangu anajua haki za mke wake kwake, kama jinsi na wewe unajua haki zako kwa mke. Sawa jamani, eh? Wale wajaoa leo sio darasa la ndoa. Kwa hiyo Salman anamwambia fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila kimoja mwa vitatu, Allah, nafsi yako ndio kiwiliwili chako na mke wako, kila kimoja kipe haki yake. Kwa hiyo haya maneno yalipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema sadaqa Salman, Salmani amesema kweli. Hiyo inachukuliwa ni hadithi, yaani matendo au matamshi yalitamkwa na maswahaba, Mtume yuko hai. Sawa jamani. Kwa hiyo katika sala kama sala kuna sunna, na sunna zimegawanyika sehemu mbili. Kuna sunna ni fi'liya, kuna sunna za matendo ndani ya sala, na kuna sunna alqaulia za maneno. Na Muislamu unatakiwa usiache hata moja katika sala yako, ili ulimbikize nini thawabu unapokuwa unasali, iwe ni sala ya sunna, iwe ni sala ya faradhi. Kwa hiyo katika sunna ni fi'liya, katika sunna za matendo ziko nyingi na zinaeleweka na wengi huwa mnazitekeleza bila kujua. Ya kwanza, rafu yadaini inda takbirati al-ihram, kuinua mikono unapokuwa unafunga sala. Maana kuna mwingine anaingia kusali kisha anafunga sala kama vile utasema ni polisi, yaani amefika tu msala tu, Allahu akbar, mikono iko hivi. Sunna lazima uinue mikono, na katika kuinua hautainua unavyotaka wewe. Alitufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kabbara rafa yadaihi hadhwa mankibaihi au ala furu'i udhunaihi. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema Allahu akbar kusali, anainua mikono ili vinageukia kibla, sio hivi hivi, vinageukia kibla, hadhwa mankibei, sawa na mabega yake, au akizidisha ala furui udhunai, inakuwa sawa na masikio bila kugusa. Maana kuna wengine unamuona unajiuliza kabitoa wapi. Kuna wengine nadhani mnaonaga eh? Hapa hapa watu wanaipigia hapa. Hapana, ukifuata suna hii hakikisha sawa na mabega au sawa na nini na masikio. Ni sunna kuinua mikono. Kwa hiyo kufanya hivyo unaongeza thawabu. Na hiyo hiyo pia wa inda rukuu, umeshasoma alhamdu, pengine umesoma na sura nyingine, unaposema Allahu akbar ya kurukuu pia unainua hivyo hivyo, ni sunna pia, unapata thawabu. Na wa inda rafi min arrukuu, na wakati pia unainuka kutoka kwenye rukuu, unaposema sami Allahu liman hamida, unainua pia mikono yako, ni sunna. Na sunna ya nne, wadu liyadi lyumna ala lyusra ala sadri, hiyo ndio imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuweka mkono wa kuume juu ya mkono wa kusoto, alafu yote miwili unaiweka kifuani, sio huku wala sio kwenye kitofu, lakini wapi? Kwenye kifua. Ni sunna. Ya tano, an-nadhar fi mawdhi sujud, unapokuwa uko unasali hakikisha macho yako yanatizama pale penye utasujudu, sio uko unasali hapo unatizama saa, na hasa unapokuwa imamu amesoma virefu. Kuna mtu anaona jamaa sana tukawiza huku anakaa, unapunguza thawabu ya sala yako, maana amri ya Mungu imekuja, waqumu lillahi qanitin, mnaposali simameni mbele ya Mola wenu mkiwa mko wanyenyekevu. Sawa jamani. Kwa hiyo sunna unatizama pale sehemu ambayo utasujudu. Hiyo ni ya tano. Ya sita, tafriqatul kadamain fi hali alqiyam. Sunna ya sita ni kwamba unatakiwa unapokuwa uko wima, Utasimama na wewe leo. Miguu yako isibanani. Sijui kama naeleweka. Simama tu hapo. Yaani miguu iko wazi kama unavyosali, funga sana. Naam, yaani hapo pawe wazi hapo. Miguu iwe wazi. Maana kuna watoto wakisali unakutana miguu sio wako kwenye usali hivi. Ah ah. Ukifuata suna hakikisha miguu yako iko wazi, tena vidole vielekee. Maana kuna wengine ndio hivyo tena, kimoja kinaelekea Kongo, kingine kinaelekea Muyinga. Geuza kidogo miguu tuone. Kuna mtu mmoja amekaa yuko hivi. Ah ah. Kama hauna dharura ya ulema ya nini, jaribu miguu yako ielekee kibla. Tayeb, acha. Naam, na hiyo pia ni sunna. Ya saba, qabdhu rukbatayhi biyadaihi mufarijatai al-asabi fi rukuu. Tulionyesha siku ile kushika magoti unapokuwa umerukuu. Tena uhakikishe unapokuwa umeshika magoti yako vidole vimekuwa wazi. Maana kuna wengine anatia hivi. Vidole viwe wazi. Vikiwa wazi kuna faida fulani, sio kama naeleweka. Simama kidogo. Utachoka leo. Kuna faida fulani. Ruka kule. Aya, rukuu. Na ukiwa umeweka wazi kaza na unyoshe. Ukiwa umeweka hivi, hata mtu akipita bahati mbaya akapiga hapo, mguu hauwezi kukunjika. Hapa hivi. Hata amepita, kuna wakati mtu anapita ndio kwenye safu, bahati mbaya kikugusi hivi, hautakunjika kwa sababu tayari kuna, sio nimeeleweka eh? Tofauti ya mtu akishikia hivi, kuna wengine anakuaga na hivi, kuna wakati inakunjika. Kwa hiyo inabidi unashika ni magoti na vidole vimesambaa kama alivyokuwa amefanya mwanzo. Ndiyo sunna ametufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Kisha ya nane tulionyesha siku ile ni madul adh-dhahr, mgongo uhakikishe umenyooka. Nadhani siku ile tulionyesha. Na ya tisa na ya mwisho kabisa ya tisa, mgongo unapokuwa umenyooka uhakikishe pia na kichwa umekiinua, macho yanatazama wapi? Pale utakapo sujudu. Hizo ndio katika sunna za matendo. 10 panaingia pia ni tahriku sababa inda tashahud, kuchezesha kidole wakati unashahidilia kule kwenye attahiyatu lillahi mpaka mwisho kule ni sunna. Alikuwa anafanya hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wewe ukitaka kuongeza thawabu sio vibaya kuwa unaitumia pia hiyo. Suna za maneno ziko nyingi. Ya kwanza, dua ya ufunguzi wa sala, dua ulistiftah. Unapofunga sala, nadhani kila mmoja huwa anaisoma subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairu. Ile dua ni sunna. Kwa hiyo na uwezo hata wa kuanza Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sala yako ni kamili. Lakini kwa sababu ukuleta ile dua kuna thawabu na kuwa usipoteze. Ndio maana usiache kitu. Sawa jamani, eh? Ile dua pia ni sunna. Wakadhalika albasmala, qaulu bismillahir rahmanir rahim kabla ya kusoma ni sunna pia. Wataawudh na a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma alhamdulillah ni sunna pia. Wa ziyadatu ala qiraati surati al-Fatiha ni sunna, na kusoma sura nyingine baada ya alhamdu. Yani umesoma alhamdu alafu wala dhalin amin, ukiamua Allahu akbar ukarukuu, sala yako inakuwa iko sawa. Sala yako iko sawa. Kwa hiyo ukiamua acha nisome rakaa, nisome aya mbili moja, sawa, au acha nisome sura fupi, sawa, au kama uko peke yako useme acha nipige tu Bakara yote, hakuna tatizo hata moja. Kwa hiyo ile sura unayosoma baada ya suratul Fatiha ile inachukuliwa pia ni sunna. Sawa jamani, alhamdulillah. Sita, aziyadatu ala tasbih fi rukui wa sujud, kuzidisha idadi kwenye tasbih. Umekuwa kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim. Sheria tulisema ni mara ngapi? Mara tatu. Kuna wakati unapiga mara tatu unamaliza, imamu bado hajainuka, na wewe hutaki kuomba dua, unaweza kutumia sunna ukaziongeza na zingine, kabakia tena unamsabihi tu Mungu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kama akisema ifanyika kwenye salatu tahajjud.
Sala ya kisimamo mnapigaga nyingi mpaka mnachoka, mnakaa zenu kimya. Nadhani wengi inakuwa ni hivyo. Ni sunna. Na vile vile kwenye sijida kuzidisha pia ni sunna, na kama hii ya kuzidisha kwenye rukuu na kwenye sijida ni vizuri aitumie almunfarid, mtu anayesali peke yake, hapana kama uko imamu, kwa sababu ametuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema Mtume, idha amma ahadukum bilmusallin, pindi mmoja wenu anapowasalisha wengine, falyalamu anna waraahu, atambue vyema kwamba miongoni mwa wenye wanasali nyuma yake kibaru sin, kuna wazee kongwe ambao hawawezi kumudu muda mrefu ndani ya sala, ima kwenye sijida, ima kwenye rukuu, ima wima. Wa marid, na wako wagonjwa wengine wamekuja kusali lakini wagonjwa. Wa dhal haja, na wako wengine wamekuja kusali lakini wako na programu zao. Kwa hivyo asali akimaliza ile shughuli zake, usiwakawishi. Kwa hiyo Mtume anasema falyukhaffif. Ukishakumbuka kwamba kuna wazee kongwe, kuna wagonjwa, kuna watu wenye haja zao, khafif, yani usirepezi, usisomi virefu, usiwafanyie watu muraja, soma ndogo basi. Akasema waman salla wahda, na ukisali peke yako, Mtume anasema faliyaqra bima sha, soma unacho taka. Kwa maana ukisali peke yako mwenye ndio imam na mwenye ndio maamuma, taka shindilia, hakuna tatizo. Na hapa napenda kukumbusha kwamba kuwakawiza watu kwenye sijida kwenye sala ya faradhi kwa hoja kwamba mnaomba dua sio sunna, haikupokelewa kwa mtume wetu Muhammad. Maana kuna watu wana tabia akisalisha sala ya jamaa, akifika kwenye rakaa ya mwisho anawakawiza watu kule chini, sio sunna. Piga tatu, kimaliza subhana rabbil ala mara tatu, inuka inuka. Sawa jamani. Suna ya saba, addua baada tashahud al-akhir wa kabla salam, kuomba dua baada ya tahiyatu yenyewe mnaita kubwa, tahiyatu ya mwisho na kabla ya kutoa salamu. Yani pale ukimaliza fil alamina innaka hamidul majid, ukimaliza pale usifanye haraka ya kutoa salamu, omba dua. Ukiweza mkiarabu sawa, ujue omba hata Kiswahili, dua yoyote, alafu baada ya dua ndio utoe salamu. Kwa hiyo ile dua ni sunna, na mkumbuke tulishaambizana kwamba dua unayoiomba ndani ya sala ni bora kuliko dua unayoiomba baada ya sala, kwa sababu as-sala fi lugha bimaana ad-dua, sala kwenye lugha ni dua. Na vile vile katika dua, katika sunna pia imepokelewa ni dua unayoomba baada ya kauli rabbana walakal hamd, yani mnapokuwa mmeinuka sami Allahu liman hamida, eh? Unaomba unasema wajibu ni rabbana walakal hamd. Kama unajua vingine unaendelea rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Unaomba na dua zako zingine pale, inajuzu pia, inapokelewa, imepokelewa pia ni sunna, inakuwa ni vizuri unaiomba. Kwa hiyo mambo kama haya faida zake ni kubwa sana, na utaziona siku ya Kiyama, wakati ambapo utapimiwa matendo yako kwenye mzani. Hapo ndio utaona faida ya sunna, kwa sababu sunna zinakujaga kuwa kama viraka, kwa sababu tunapokuwa tunatekeleza hizi faradhi mara nyingi zinakuwa na matobo matobo. Unasali sala ya faradhi, mara unatoka nje ya sala kimawazo, au nyie mwagi mnawaza, au mnarudi unarudi. Pengine nyinyi wenzangu, alhamdulillah, mmejaliwa muwazaji, sababu kwenye sala ni msala mpaka mwisho. Kwa hiyo ile katika kuwazawaza umetoka mpaka unajikutana unatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, unamwomba Mungu samaha, astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu nisamee, Mungu akusamee, na umeweza kumwabudu ndiye, kwa sababu hukumwabudu ipasavyo. Kuna makosa yalikuwa kwa yale makosa, hizi sunna ndio zinakuja kuziba. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye bila kumsahau nafsi yangu. Habari yoyote itakayokujia usiikubali mpaka uifanyie tathabut. Hata akija nani akakwambia nayokwambia, usiyakubali mpaka uyafanyie uchunguzi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah anasema enyi Waislamu, enyi waumini, In jaakum fasikum binaba'in, akikujieni fasik. Katizama kwenye tafsiri ya hii aya, Ibn Abbas amesema anna almurada bilfasiq fi alaya kullu man jaa bi khabarin jadid. Sio fasik ile tumezoea kwenye lugha kwamba mtu mchafu, lakini fasik, Ibn Abbas anasema ni kila yeyote atakayekuja na habari mpya, hata akiwa sheikh, hata akiwa haji, akikujia na habari hii, habari ni mpya kwangu, mchukulie kama ni fasik mpaka baada ya tabayun. Kwanza uichunguzi, ufanyie research, utazame ni ukweli ameniambia. Kwa nini? Fatabayanu, Mungu anasema itafutieni uchunguzi. Fatabayanu, kwa nini? Antusibu qauman bijahal, kama mkutafuta ubainifu mnaweza mkawalaumu watu kwa ujinga. Umedanganywa ukakubali, alafu unamlaumu. Mfano mmoja, mtu anakuambia bwana, habari fulani alisema hivi na hivi, wewe unakubali, unaanza kumlaumu yule fulani, kumbe fulani kwa ananisema bwana, alafu baadaye umeshaenda kuzagaza kwa ananisema, unakuja kugundua kwamba walimzingishia. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, unaanza kujutia sasa, kwa nini nifanya hivi? Kwa nini mzagaza hivi? Kumbe ili usifikie huko, kila habari kikujia itafutie nini? Ubainifu. Jamani, inaeleweka? Itafutieni ubainifu. Nayazungumza haya kwa sababu kuna mengi yanapita katika vijiwe na kuna mengi yanazungumzwa na baadhi ya mashekhe ambayo Uislamu hauniruhusu mimi kuyataja majina yao, lakini nasubutu kuwaambia wamwokope Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito, na sintowasamee mpaka tusimame nao mbele ya Allah. Kwa hili nitalisema kwa sababu na leo nimelisikia, nikasema nitalisema nikilikumbuka. Kuna baadhi ya mashekhe wako wanazunguruka wanasema kwamba Mheshimiwa Sheikh Nyamweru tulimshauri ajichagulishe nafasi ya naibu mufti akakataa. Nadhani lugha inazungumza, tumemshauri alikataa. Haya napashwa ni yaseme juu Waislamu ya juu. Nadhani kabla ya uchaguzi niliwakatalia msiniulizi kuhusu COMIBU hapo, kataa muda mrefu kwa sababu nyingi ambazo sio nafasi yake kwa leo, ingawa kuna wengi wananiomba niseme, lakini sio nafasi yake kwa sababu nilikataa fitna. Ilifikia siku ambayo nilipata bahati, namshukuru Allah muweza wa kila jambo, kwa sababu kwa wao hawakuwa wanapenda hata niwe miongoni mwa wale ambao wanaweza kutoa ushauri, lakini Mungu anafanya akitakacho. Nikapata ujumbe kwamba tunaitwa na waziri wa mambo ya ndani, nikawa mmoja miongoni mwa watu waliitwa, karibuni watu 18. Na katika kikao kile mheshimiwa waziri akatoa ushauri kwamba namuomba mheshimiwa Kadhi Nyamweru wakati huo na mheshimiwa mufti wakati huo Sheikh Shabani Ali, mwende mkakae na tume ya uchaguzi. Watu watano walikuwa pale, ili mjifunze makhraj, njia sahihi ambayo jamii yenu mtaielekeza. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu naikumbuka. Tukasema tusipotezi muda, kesho tukutane Jumanne. Tukakutana Jumanne, kikao ambacho nakumbuka tulikaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Sio kama naeleweka. Katika kikao hicho tulishauriana, ikafikia kipengele na haya mnayasema, na yeyote atakuja kuulizeni mwambieni nimeyasema. Watu wawili katika tume ile ya uchaguzi wakaniomba, Shekhe, tulikuwa tunaomba kwa sababu jamii na kuhitaji ugombee fasi ya unaibu. Mtaomba mnifuate vizuri. Nikawaambia hivi, maadama malengo ni kutengeneza na mheshimiwa waziri ametutuma tukaongee, ili Waislamu wanaotuheshimu na wanaotufuata wasioni kama tuliwatupilia, fungueni nafasi zote mbili. Hii lugha inaeleweka? Fungueni nafasi zote mbili, fungueni hapo kwenye ugombea wa mufti, kwa sababu wakati huo mufti alikuwa amebakia ni mtu, fungueni hapo, Tuingie hapo, tuingie hapo kwenye umufti, tugombee yule atakayechaguliwa na Waislamu awe kiongozi. Naeleweka hii lugha? Alafu mwenye hakuchaguliwa, nyinyi kama tume ya uchaguzi mtajua sheria zetu. Kama mtaamua ndio naibu, kama mtaamua kashindwa huko, mimi si nitaingia, lakini tufungue wapi? Hapo kwenye uongozi. Wakanambia hapa hatuwezi kufungua, hata ufanyaje. Mimi nifanye nini? Kama ni wewe utafanyaje? Kama ni wewe basi. Sio kama naeleweka jamani. Mwesi mnataka kutengeneza fungueni hapo. Tangia hapo hakuna uchaguzi wa mtu mmoja, tuingie wawili. Atakayepita Waislamu wamemchagua. Lakini nikatumia neno zito, nikasema kuniletea unafiki wa kimatendo kwamba shekhe wetu tie jina tu hapa. Nikamwambia sijasomeshwa hivi kwenye dini, kwa sababu malengo yangu sio cheo. Lakini kama mmekataa kufungua hapa, mimi nimeshatoa ushauri wangu, nadhani mmesikia, niacheni niende zangu. Akasema sawa, nikanyanyuka nikaenda. Lakini leo anayazungumza mengine, na wallahi niko mimbarini, haya ninazungumza ndugu, si yalitokea. Kwa hiyo kama nimeamua leo kuyasema ni kwa sababu lawama zinakuja nyingi. Shekhe alikataa, shekhe alikataa, shekhe. Lakini ushauri wangu kwenu kama Waislamu na kila yoyote atakayefuata klipe hii, Uislamu huyu Uislamu ambao tumo yemo unatuamrisha kwamba kiongozi akishapita kwa njia yoyote ile ni lazima tumtii. Ndio Uislamu. Sintokuwa kama wale kabla ya miaka 3. Mungu anilinde. Huyu aliyochaguliwa ndugu yangu Sheikh Nayaba Gabosalu, maadamu alishapita ni mufti, mtamtii na nyinyi nitakuombeni mumtii. Ndio Uislamu, ndio Uislamu. Kiongozi akishapita kwa njia yoyote ile, ndio dini imetufunza, walau taghallaba alaina bisaifi, hata kama akichukua madaraka kwa nguvu. Ndio Mtume anasema fasma wa ati, akikuamrisheni sikilizeni na mtekeleze. Asitokee mtu hata mmoja akawa khawarij, hata mmoja. Pindi ambapo atatupeleka kwenye haki tumtii, pindi ambapo akitupeleka kwenye njia ambayo sio ya sunna, sio ya dini, tutamwambia hapana, dini haituruhusu hivi, alafu tutamnasihi. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo hili nimelisema na Allah namuomba ni weye shahidi. Kwa hiyo yale yalipita, na ndio maana binafsi sitaki tena kuyazungumzia kwa sababu hayana faida na umma. Tunachohitaji sisi ni Uislamu uwe ni kitu kimoja, tushikamane, tufaane, tufanane ili jamii yetu isonge mbele. Sawa jamani, Allah tulindie dini yetu. Narudia penye nimeanzia, injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu, kama nilivyosema jana, usishtuki na mtu anakuambia ukaona tu ni shekhe au ni mwalimu ukakubali maneno yake, yafanyie ubainifu. Na haya nimekuambia mimi, ukitaka nenda kawaulize wale wale ili upate ubainifu, maana sina shaka na venye nazungumza, na Allah ni shahidi. Nimeeleweka eh? Alhamdulillah. Na wako wenye walikuja wananiomba na hivi nikawe na hivi, nikamwambia hapana, mashehe tuko wengi, kumbe ni fardun kifaya, si ndio maana yake? Ni faradhi ya kutosheleza. Acha na wengine wawepo, sisi tutasaidizana kunako mengine, tutatoa ushauri na mengine wakiona tunafaa tusaidizana, lakini sio lazima tuwe tena muongozi wa hali ya juu. Allah atulinde na
وموقفهم من نصوص الوعد والوعيد.
Naam, tuko tunasoma kundi la Murjia, lile kundi ambalo haliipi kipaumbele matendo. Nasema tu kikubwa, mtu umetamka kalima tauhid, shakuwa umetamka kalima tauhid basi. Na hapa leo tunafikia kwenye kipengele cha nne ambacho kinazungumzia sababu na asili iliyopelekea hao wakawa na msimamo huo kunako Muislamu yule ambaye atakayekufa ili hali alikuwa na madhambi makubwa, na haswa kunako nusus, kunako aya, kunako hadithi zinazozungumzia ahadi aliyoahidi Allah kuhusu watakaokufa kwa madhambi. Mungu aliahidi kwamba atawaadhibu.
Na kuhusu wale watakaokufa wako na matendo mema, Mungu aliahidi kuwa atawaingiza peponi. Kwa hiyo wao kwenye swala hili wanasema nini? Naam.
يشترك المرجئة مع سائر الفرق المخالفة في الإيمان من الخوارج والمعتزلة في أصل شبهتهم التي بنوا عليها مذهبهم في مرتكب الكبيرة.
Naam. Naam. Haya makundi yote haya, iwe ila Murjia na iwe kundi la makhawarij wale ambao wanapenda kupinga uongozi, na liwe kundi la Mu'tazila, wote hawa ni kwamba shubha yao na asli yao kunako swala la Muislamu atakayekufa yuko na madhambi makubwa, fikra yao wote ni moja. Ipi? Naam.
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وأصل نزاع هذه الفرق في الإيمان من الخوارج والمرجئة والمعتزلة والجهمية وغيرهم أنهم جعلوا الإيمان شيئا واحدا.
Rahmatullah alayhi. Naam. Naam. Naam, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mmoja miongoni mwa mashekhe wa Sunnah wal Jamaa, anasema sababu kubwa iliyopelekea haya makundi potofu, makhawarij, Murji'a, Mu'tazila, Jahmia na mengine tu mengi katika makundi ambayo yanajinasibisha kunako Uislamu, lakini ni makundi potofu, ni kwamba yao msimamo wao walichukua kwamba imani ni kitu kimoja, kwamba imani iko ni kitu kimoja, haiongezeki wala haishuki, kwamba imani kwa watu wote iko sawa, ikiondoka sehemu hakuna nyingine itakayobaki, na ikibaki sehemu manake inabakia yote. Kwa lugha nyingine ni kwamba ikiondoka inaondoka yote. Hili liliwapelekea kuonyesha kwamba kama ni mwaminifu ni mwaminifu tu, na imani iko kamili, na kama amefanya madhambi manake tayari imani yake imeondoka. Na haya maneno ukiyatizama yanapingana na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo mtume anasema yukhraju minan nar man kana fi qalbihi mithqala habatin min al-iman. Mtume anasema kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hisabu, wa peponi wameingia peponi na wa motoni wameingia motoni. Mungu atuepushe na kundi hilo. Watu wameshapata adhabu miaka na miaka. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri kuambia malaika wanaochunga moto kwamba watizame yoyote katika wale wako motoni ambaye atakuwa na imani hata kama ikiwa ni ndogo kama punja, aondolewe ndani ya moto. Yaani Muislamu yeyote atakayekuwa na imani hata kadogo aondolewe motoni, ili motoni pabakie tu ni makafiri na wanafiki, yani washirikina na makafiri na wanafiki. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kauli ya Mtume mithqala habba min al-iman, Muislamu atakayekuwa na kaimani kadogo ni dalili kuonyesha kwamba kumbe imani inazidiana. Kama kuna kadogo maana yake wenyewe kuna kubwa zaidi. Kwa hiyo wao wanapinga kitu kama hicho. Naam.
إذا زال بعضه زال جميعه.
Bila shaka, kwa sababu wao kwenye itikadi yao wanasema imani ikiondoka sehemu na nyingine yote inaondoka. Naam.
وإذا ثبت بعضه ثبت جميعه.
Naam, na ikibakia sehemu na nyingine inabaki.
فلم يقولوا بذهاب بعضه وإبقاء بعضه.
Naam, wala makundi potofu wanasema haiwezekani. Hivi ambayo walisema wanasema kwamba imani huwa inashuka, huwa inaondoka sehemu nyingine inabakia, wao hawasemi lugha kama hiyo. Na haya ni maneno ambayo yamethibiti kwa hiyo hadithi. Naam. Thumma qalat al-khawarij,
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يخرج من النار من كان في قلبه مثقال حبة من الإيمان.
Naam, na hiyo hadithi inajulikana, Mtume anasema kwamba watatolewa motoni Waislamu wote watakaokuwa na imani hata ikiwa ndogo sawa na upunje. Na ndiyo sababu tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishi isipokuwa tuko Waislamu.
آمين.
Allahumma amin. Naam.
وقالت المرجئة والجهمية: ليس الإيمان إلا شيئا واحدا.
Naam, haya makundi yao yanasema ni hivyo kwamba imani ni kitu kimoja. Murji'a na Jahmia wanasema imani ni kitu kimoja, la yatabaadh, haikubali sehemu iondoke na nyingine ibakie. Naam.
لا يتبعض إما مجرد تصديق القلب كقول الجهمية.
Wao wanasema ni hivyo, imani ni kukubali tu, nafsi yako ikikiri kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, tayari uko na imani na wewe ni Muislamu. Naam.
أو تصديق القلب واللسان كقول المرجئة.
Naam, au kama nafsi yako ikikubali na ukatambua kwa ulimi, na wewe ndio msimamo wa Murjia, ni kwamba wewe tayari uko ni Muislamu, imani yako imekamilika. Naam.
قالوا لأن إذا أدخلنا فيه الأعمال صارت جزءا منه.
Naam, wao kwenye msimamo wao wanasema kwamba haiwezekani matendo yote ni lazima, kikubwa tu ni nafsi ikubali na ulimi wako utamke shahada basi, ama matendo sio lazima. Sababu tukiyatia na matendo, yani ndio sala, zaka, hija na mengine, inakuwa ni kama sehemu pia ya imani, na hicho hakiwezekani sawa na fahamu yao.
فإذا ذهبت ذهب بعضه.
Bila shaka ikiondoka inaondoka na nyingine, haiachi nyingine.
Falazima ikhraju dhil kabirati min al-iman.
Naam, basi kwa maana hiyo italazimika tutoe imani kwa kila yoyote ambaye atakayekuwa ametenda madhambi yaliyokuwa makubwa. Maskini ya Mungu wanasahau hadithi ya mtume wetu Muhammad sallam aliposema kwamba kullu bani adamu khata. Mtume alisema kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na mbora katika wakoseaji ni yule ambaye anatubia. Kwenye hii hadithi Mtume lam yufarriqu baina saghair wal kabair, Mtume hajasema kwamba kila binadamu ni mwenye kukosea madhambi madogo, hajasema hivyo, amesema tu ni mwenye kukosea. Kwa hiyo kwa hili neno makosa yanaingia yote, makubwa na madogo. Sasa wao maskini ya Mungu, kama walikuwa wanasoma hizi hadithi wanazichukua kwa maana gani? Allahu aalam. Naam.
Wa huwa qawlu al-mu'tazilati wal khawarij.
Naam, na hiyo ndio msimamo wa Mu'tazila na Makhawarij. Mungu atulinde na kundi kama hizo. Naam.
Waqala fi mawtin akhar wa amma alladhina ankaru taba'adahu wa tafadalahu.
Naam, ay al-iman.
Ay al-iman.
Naam, wale ambao walipinga kwamba imani inaweza katoka sehemu na nyingine ikabaki, au imani inazidiana kati yetu, na huyo ndio ukweli. Imani yetu na imani ya maswahaba haiwezi kuwa sawa, haiwezekani. Hata ukitumia akili haiwezekani. Wale wamemuona Mtume Muhammad sallam, muujiza amefanya Mtume wameiona, vita wameenda kupigana wako idadi ndogo wameshinda. Aya zimeteremka katika sura nyingi ndani ya Qur'ani zinathibitisha kwamba Allah alituma malaika wakawasaidia, na wao wenyewe wanakiri tulikuwa idadi ndogo, isitoshe hata silaha zilikuwa ni ndogo. Lazima imani yao ipande, tofauti na sisi. Sisi wenyewe kuna wakati tukipata mawaidha ya sawa sawa tunatoka imepanda. Itakuwa wao wameishi karibu na mtume wetu Muhammad, hatuwezi kuwa sawa bila shaka. Naam.
Kaannahum qalu mata dhahaba ba'dahu dhahaba sa'iru.
Naam, Ndio wanasema wao, imani ikiondoka sehemu nyingine haibaki. Kisha wakajigawa vikundi viwili. Naam.
Thumma inqasamu qismain. Faqalat alkhawarij walmu'tazila.
Naam.
Fala'alla alwajibat wa tarku almuharramat min aliman.
Naam, hizi kundi mbili makhawarij na Mu'tazila, wao walisema fi'lul wajibat, kutekeleza amri zake Allah na kuacha makatazo yake Allah ni katika imani. Kwa lugha hiyo ni kwamba ukiacha kutekeleza amri zake Allah, wewe sio tena mwaminifu, au kinyume chake, ukianguka katika makosa, kwa sababu kuacha makosa ni amri ya Allah ametukataza pia. Kwa hiyo ukianguka katika makosa, wewe sio mwaminifu, kwa sababu umetekeleza nini? Yale alikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Fa idha dhahaba ba'du dhalika dhahaba al-iman.
Ndio maana yake hiyo. Naam, sehemu ikiondoka na imani na kuondoka yote, fala yakunu ma'al fasiki imanan asla. Kwa hiyo mtu mchafu anayefanya madhambi Muislamu au hatekelezi wajibu, yani Muislamu lakini pengine anasali lakini mwizi, yani wanakwambia huyo hana imani. Kwa wao kwenye msimamo wao sio Muislamu. Kundi la pili,
Walhizbu athani.
Naam.
Wafaqu ahlu sunna ala annahu la yakhludu fi an-nar min ahli at-tauhid ahad.
Naam. Naam, na hiyo ni kundi la Murji'a, ndio kundi ambalo liliungana na Ahlusunnati wal Jamaa kwenye msimamo kwamba akifa murtakabil kabira, yule mwenye madhambi makubwa, hata kama akiingia motoni, maadamu alikufa ni Muislamu, la yakhludu fi nar, hatoishi yemo milele. Allah tunamuomba tuzidishie imani. Inshallah tuishie hapo.
Unaotumiwa katika kuhiji maujaji wanayofanya ya wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au pako kitu kilibadilikaga?
Weka wazi swali lako, sijaelewa nakusudia nini.
Tunachanganya, sio tunakuwa tumechanganyikana sote na wanawake
kule au huku mkweli.
Ilikuwa hivyo hivyo.
Asante sana. Huyu mfumo wanaotumia ibada kama ibada, mlolongo mzima wa ibada, Makkah al-Mukarrama wakati wa hija, Arafa, Muzdalifa, haya maeneo yote takatifu wanavyotumia kwa sasa ndivyo ilivyokuwa zama za mtume wetu Muhammad. Nadhani swali lako ndio ndivyo ilivyokuwa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, isipokuwa wakati wa sala wanawake wanatia safa zao na wanaume wanatia safa zao.
Na mpaka
wakati wa sala wanawake safa zao na wanaume safa zao, na mpaka hivi ndio ilivyo sehemu zote. Na Mina wanapokuwa ndani ya mahema Wanawake wako na hema lao na wanamume wako na hema lao, japokuwa zinakuwa ni hema zimekurubiana, lakini imamu ni mmoja mwanaume, ila anatoa mawaidha kote wanasikia, ila wanawake wanakuwa kwa mambo yao kuna. Ibada ni vile vile, labda mfumo wa namna ya kwenda kuitekeleza ibada ndio kuna tofauti. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu, kwa sababu hadithi ya mtume iko wazi, la yusafiranna almar'a illa wa ma'a dhi mahramin. Mtume amesema mwanamke yoyote ambaye ameshabaleghe asichukui safari ya aina yoyote, iwe ya ibada, iwe ya biashara, iwe ya kwenda live, isipokuwa yuko na mwanamume ambaye anamlinda. Na huyo mwanamume kama sio mume wake, basi awe ni yule ambaye ni haramu yeye kumuoa, ndio anaitwa mahram, yaani ambaye ni haramu kumuoa mwanamke, ima awe ni kijana wake, ima awe ni baba yake, ima awe ni kaka yake, ima awe ni mjomba wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad yuko swahaba ambaye Mtume alikuwa anakusanya jeshi lendo kwenye jihad. Yule swahaba akamwambia, lakini mke wangu yuko na programu ya kwenda umra, na umra ni hija ndogo, na tayari na mimi nimeshaorodheshwa katika wale wataenda kwenye jihad, na jihad ndio ibada inashinda zingine zote, nifanye nini? Mtume akamwambia, achana na jihad, nenda na mke wako umra, kuonesha umuhimu wa kwamba mwanamke asiendi mwenyewe. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo hili ndio katika nchi nyingi wanalifumbia macho, na ndani ya nchi yetu ikiwemo, wanapeleka wake za watu na wanani wengi tu bila maharim, bila kuwa na wale wa kuwalinda, na madhara ni mengi yanatokea. Madhara ni mengi. Mimi nimehiji mwaka juzi na mama yangu, Mwenyezi Mungu ampokelee ibada yake, niliyaona, na hasa wanapokuwa wameenda ni watu kidogo umri umekwenda, ambao wanahitaji inaya, yani ukaribu na usaidizi wa karibu. Nilikuwa naona namna gani wanasumbuka, na kuna wengi hata baadhi ya ibada wa kufanya. Kwa hiyo haya ni katika makosa yanafanyika, wanayafanya.
Kwa nini?
Labda itakuja swali, vipi hukumu ya hija yao? Inaweza kaja hivi. Je, hija yao ni batil au ni sahihi? Mashehe wengi walioulizwa hili swali wanaotushinda ilmu hasa kule, walisema hija yao ni sahihi kama wataitekeleza sawa na misingi ya ibada inayofanyika kule, lakini wana madhambi ya kuja bila kuwa na mahram, lakini ibada iko sahihi. Kama vile vile kuja kusali na kanzu ya wizi, ukisali na udhu ukaelekea kibla ukatekeleza ile tulifunzana kwenye sala, sala yako ni sahihi, lakini una madhambi ya nini? Ya wizi. Na kwenye hija ni hivyo, ukitekeleza hija sawa na misingi ilivyo kwa nyakati zile, hija ni sahihi, lakini una madhambi haya ya kwenda bila mahram. Naam, hilo ni kosa wanalifanya. Na lingine ambalo tunaliona lilikuwa linakuja kuja ni hili la kuwachangisha pesa ndogo ndogo. Maana hivi kuna mfumo unaoambia kwamba hija ya mwakani watu watoe hata 100 100, 200, nadhani kinafanyika mpaka zienee. Hili ni kosa pia liko wazi, kwa sababu kwenye hija Mungu alisema liman istataa ilaihi sabila, kwa mwenye nini? Hauna sheria haija kukamata. Hauna sheria haija kukamata. Kwa hiyo kwa sababu wengine wachukuliwa kama sijui niseme ni biashara, ni kama wateja, ndio maana wanapokea ndogo ndogo, lakini kiukweli ilitakiwa mwenye uwezo ndio aende. Naam, ndio hivyo. Ama mengine Mungu mwenyewe anajua.
La pili, kuna siku ulituambia hapa kama mtu wa kwanza kuingia peponi,
Wala usina shaka na hilo, ndio wa kwanza ataingia, alafu na umati wake. Mungu atujalie tu miongoni mwa Naam.
Nilikuwa naam, amin.
Naam.
Wa pili mpaka watano watakuwa ni wanani?
Swali ni zuri, msicheki, wallahi swali ni zuri sana. Mimi nadhani kikubwa tuombe tuingie peponi, alafu tumuombe Allah asitutoe kwenye huyu Uislamu. Yaani tufe tuko Waislamu. Juu tukifa tuko Waislamu, la kadar Allah, Mungu apishe mbali. Hata kama ikitokea Mungu hakuwasamehe wale ambao wana madhambi, lakini tumeshasoma kwamba mwisho tu Atawatoaga motoni waingize wapi? Peponi. Kwa hiyo anauliza Mtume ndio wa kwanza kuingia peponi, wa pili na watatu na wanne ni nani? Kwa kweli bibi yangu ndogo sijui, sijui kabisa nani atakuwa wa pili, nani atakuwa watatu, sijui, lakini najua kwamba wataingia watu sawa na matendo yao baada ya huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ipata pepo ni huruma wake Mwenyezi Mungu. Kisha huyu huruma kwa sote tunazidiana sasa matendo. Sio wepesi kwamba mimi na wewe tukaingia kabla ya swahaba, sidhani kama inawezekana. Lakini nani atakuwa wa pili, nani atakuwa
Hizo habari inasemekana kuwa siku ya remise
wa
aliyotoka na aliyoingia wengine hawakufika,
na ni kweli.
kwa sababu kufika ilionyesha picha mbaya kwa wao
Kwa nani? Naam,
nilivyosikia na wakaenda mbali hadi nikasikie kumwapisha rasmi tarehe 21 Darul wanakusubiria tena wale hawakuwepo wala hawakuwepo,
naam, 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 naam,
maana
kwa wengine.
hata kujionyesha kwenye
Alhamdulillahi rabbil alamin.
hapo ndipo mwazi.
Acha nilijibu kwa sababu niliuliza. Naam. Allah atulindie dini yetu na Allah atulindie heshima yetu. Siku ya kukabidhiana mufti anayetoka na mufti anayeingia, shekhe hakuwa, ni kweli sikuwepo. Kwa nini sikuwepo? Ili ieleweke, na ndio maana nasema ukiuliza utajua. Kila ambaye alikuwa aliitwa, naisema hii nitaomba wairekodi vizuri. Kila ambaye alikuwa pale aliitwa, ima kwa simu, ima kwa invitation. Haya nayasema, mkaulize organi kama zote, organi za COMIBU ziko ni 11. Umoja wa misikiti waliitwa, uongozi wa maimamu waliitwa, AFEMEBU waliitwa, sijui wananifuata vizuri, yaani yale makundi yote waliitwa. Wallahi wabillahi, niko msikitini, hatukuitwa. Na mbaya zaidi, mpaka wanaenda kukabidhiana, mimi kama mimi, wakati ule bado niko kadhi, nadhani tunakubaliana, yaani kwa lugha nyingine, katika uongozi nimo, lazima ningeitwa. Sikuitwa, nitajipeleka? Mimi sijui niseme ni administration, niseme ndio nitajipeleka. Na hayo kuna baadhi waliniambia kabla hata ile haijafikia kwa siku 3 maorgani, nikamwambia mimi nasubiri invitation, hata ikiwa kwa simu, nikiitwa mimi nitaenda, nikiitwa nitaenda, kwa sababu pale hapakuwa munkarati ya kunizuia, lakini sikuitwa. Ndio naenda na pengine sikutayarishwa hata kiti, inakuwaje sasa? Nimeeleweka eh? Ndio sababu tu hii. Nimeeleweka kwanza hapo eh? Na ndio maana nakwambia yeyote atakayekuambia mwambie mlimuita. Hapana mimi tu, mimi na tume yangu, maana sisi kiongozi wa mashehe mliwaita. Wanaambia tu hata huyu waliomuita. Ndio maana sikuwa hata nikupe na majina, maana wale wenzangu wakisikia watachukia. Ndio maana na Misigaro hakuwa, ndio maana na Sheikh Umar Dustur kama sekretari hakuwa, kwa sababu ndio biro ya hawakuitwa. Na niliwaambia kesho Waislamu wakiniuliza nitasema, kwa sababu msinivishi wala sikuitwa. Umenifuata mpaka hapo? Kuna hiyo ya tarehe 21, sio wananisubiri sawa na lugha yako. Kwanza na kuhakikishia mpaka hii tarehe sijaitwa, mpaka leo tunazungumza sijaitwa, lakini niwe muwazi, hata wakiniita sintoenda. Ndo dini. Kwa nini? Sio kujengua. Nilivyosomeshwa mimi, ninavyoamini mimi, yale yanaenda kufanyika sio dini. Achukia atakayechukia, lakini ndio ukweli. Kile alikifanya ile siku kati ya yeye na mufti aliyotoka ndio dini. Haya mengine wanaenda kufanya huko, waje wanionyeshe dalili. Mwenye anayo dalili min alkitabu wa sunna, tuweke wazi. Unanifuata vizuri? Maadama hakuna dalili, siendi kwa kumridhisha mtu.
Nilishasema hapa, siko tayari kwenda kuulizwa maswali. Wanaojua venyewe wanatafuta na kufunika sheria waende. Kuna mmoja miongoni mwa mashehe wakubwa wakubwa wanatushinda umri, ambaye siwezi kumtaja jina, wallahi thumma wallahi, nilikuwa naye juzi, kishindo jana juzi. Najua wakiona clip watamjua ni nani, kwa sababu kwenye kikao chao cha jana pia aliwaambia kama tulikuwa naye, tuliongea naye, nikamnasihi na kumuuliza, Sheikh, muokope Mungu, haya unaenda kuyafanya ni dini au sio dini? Akamwambia wallahi ni bid'a, lakini kama ninakwenda kwa sababu zingine binafsi. Na mimi nifanye hivyo, mimi sina sababu binafsi, ndio maana wasingoji kutega wala nini, siwezi kwenda, labda wanionyeshe dalili. Dalili zikiwepo nikakinaika, nitaenda. Ama kwenye mengine ya dini lazima tuwe pamoja, watake wasitake, tutakuwa pamoja, tunasihiane, tushikamane, tuitumikie dini, lazima tutakuwa pamoja, hatuna ugomvi. Nadhani nimekujibia, na sio lazima ukinaiki, maana wanaosikia ni wengi na wenye ni wengi. Nadhani nimeeleweka jamani. Alhamdulillah. Kwa hiyo la kwanza sikuitwa mimi na tume yangu hatukuitwa, ndio maana hatukuwa na kila wenye niliwashauri. Unajua wenzangu, kuna sehemu wanakosea, kuna Mungu atusamehe, sio tena wakoseaji. Mara nyingi sifanyagi kitu bila kushaurisha, wallahi nakuapia. Na ya mwanzo nilishaurisha watu zaidi ya watano, wakaniambia kama haukupata invitation usende, hawezi kwenda kama mtu baki. Wakati wengine ni magroup yamo mko miguu aliitwa, si hatukuitwa. Sio si. Kwa hiyo si hayo wanasema kwamba tunajitenga, hapana. Wakituita tutaenda. Naam. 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 Na huyu samahani, na huyu aliyeingia tuko naye na ushahidi maana ni wanatepu na ushahidi, tuache mengine. Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huyu tulipoitwa na Mheshimiwa Rais Kitega, baada ya kikao na rais, mimi na huyu tuliongeza ile dakika 55 mpaka wenzangu wananigonja ndani ya gari, wanachukia kwamba na wakawizi kwa sababu ni mwenzangu, sina ugomvi naye. Tuna mengi huwa tunaongeaga mengi sana na ninamzania vizuri. Kuna lingine
Kwa sababu na ile ya rais kuna makazi wote rais anaye waziri anazo.
Sasa anajua kama hatuna ugomvi, wananijua
Nikamwambia wewe
na hapana, hapana. Kama Muislamu anaamini kwamba hakitotupata isipokuwa kile Mungu amefanya nini, hapana. Tena tuwazanie vizuri na ikifikia itakuwa imebidi, lakini sidhani kama unaweza kufikiria huko. Hapana, msifanye hivyo. Nimesema msiwe makhawarij, nimesema muwati kikubwa tu muwe mnatafuta tabayun. Maana ni kuna mengi tunayo kifuani, lakini Uislamu hauturuhusu, lazima tutii na tufate, lakini ukweli ndio huo ninakwambia. Naam. Je, mwanamke anaweza kumtoza shahada mwanamke mwenzake? Mwanamke kwa mwanamke inajuzu. Ila mwanamke hawezi kumtoza shahada mwanaume. Kwa nini? Nani anakumbuka sababu? Kwa nini mwanamke haijuzu kumtoza shahada mwanaume? Tumpe zawadi. Ni kwa nini? Naam, kwa nini? Ha? Arrijalu qawwamuna ala nisa. Hapana. Kwa kuwa wanamume ndio viongozi wa wanawake. Hapana. Nani? Kwa nini? Kwa nini? Ni? Naam, chukua. Kwa sababu sauti ya mwanamke ni uchi. Sautul mar'a aura. Kuna watu wakisikia tu sauti ya mwanamke anamtamani. Kwa hiyo asileti matatizo. Kaka, ndio maana watoi azana. Unaona tena kwa wanawake watoa azana. Kama tu ya kaka hapa akiremba tunafurahi, ya mwanamke inakuwaje? Tena nadhani hiyo jamaa hiyo simu itakuwa kubwa. Ndio maana Uislamu kwa sababu kuogopa fitna, wanawake hakuna kutoa azana.
Maana kama wale Wahindi wale kwenye azara hapa mchezo. Imeeleweka eh? Kwa hiyo kwa mwanamke mwenzake inajuzu. Naam. Limoja tu. Juna wengine waulize. Mfano kama wapi? Kama wapi? Kinyume cha msikitini, kama wapi pangine? Wana? Naam, hiyo sio kulingania, hiyo ni kusuluhisha. Inajuzu na inaswihi. Na hata kulingania kwa kutoa mawaidha inaswihi sehemu yoyote ambayo ni nzuri, iwe kilioni, iwe kwenye harusi, umeona watu wanafanya makosa, unakemea, dini imeruhusu. Usiende tu kubifanya mkabare, wala chooni, la yajuzu. Naam.
Kwanza niulize, imekuwa kitu kama hiyo kwenye safari, sehemu ya kama vile Runinga kazi, alafu ikafikia muda wa sala, akawa amechelewa kwenda kusali jamaa kama salatu dhuhuri, akawahi rakaa mbili za mwisho.
Mm. Naam. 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 Naam.
Zile rakaa mbili za mwisho anaweza kuzitolea kwa salamu, alafu akasali zingine za alasiri, au anapaswa kulipa zile mbili za amechelewa, alafu akasali alasiri?
Sijakuelewa vizuri. Kuzitolea salamu kwa maana amalize na imamu.
Amalize na imamu, amechelewa rakaa mbili,
Alafu akishamaliza na imamu ndio yaje sasa?
amaliza na imamu ndio tena sali la asr.
Hapana. Kwenye hadithi tulishaisoma hapa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi anasema kwamba mnapoenda kusali, idha ataitum bisalat faatuha bisakinatin wa waqarin, mnapokuja kusali njoweni taratibu tena polepole pole. Fama adraktum fasallu, yale mtakayodiriki. Umemdiriki imam kwenye rakaa ya pili au yuko kwenye sijida au kwenye rukuu, sali hizo umewahi. Wama fatakum, zilizokupita, Mtume anasema faatimu, zilipe. Ndio maana huwezi kutoa salamu alafu kasali kwanza ingine, inabidi yeye imamu akitoa salamu wewe hujamaliza. Kwa hiyo kuna rakaa mbili ambazo zilikupita, zijazie kwanza, usibalizi sala. Kwa nini? Kwa sababu sala kwenye hadithi nyingine Mtume anasema miftahuha atahur, anasema ufunguo wa sala ni udhu, sawa. Wa tahrimiha, na kuanza kusali ni takbiratul ihram, sawa. Wa tahlilu, na kuimaliza sala, kinachoonyesha kwamba sala imekuishi ni assalam. Sasa wewe hujamaliza, utatoaje salamu?
Kwa sababu huko ni safari na kupunguziwa saa.
Nimemuelewa, niko kwenye safari. Sheria inasema ukisalishwa na mwenyeji hauruhusiwi kupunguza. Wewe unaruhusiwa kupunguza kama uko musafiri, kama umesali peke yako au wewe ndio imamu. Uko safarini ukakaribishwa uwasalishe wengine, wewe utapiga mpaka mbili, baada ya mbili toa salamu ili upate swabu za sunna, alafu wote wafanye nini? Walipe zile mbili. Ama ukisalishwa tu, hukumu yako ni hukumu ya imamu anaye kusalisha, hautapunguza. Yale masuala kusali kwa msafari, mimi napiga maadama unasalishwa, fuata imamu mpaka mwisho. Naam. Itakuwa ngumu. Tunataka wengi waulize leo. Kuchekeza kidole.
Sasa na wale ambao walikuwa wamefika katika tahiyatu, alafu wana tahiyatu na akanyosha kidole kusema ashhadu an la ilaha illallah.
Inajuzu. Inajuzu pia. Inajuzu kwa sababu ndio maana yake. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Ndio maana ni kimoja, ndio maana wafanye hivi. Na hii ni neema eh? Ndani ya nchi yetu ni neema. Sasa kama ingekuwa hivi, si mnaona chama kwenye mnakwenda. Kama ingekuwa hivi, hiki chama sikipo huko. Kama ingekuwa hivi, kipo pia eh? Lakini hivi hakuna, tunalupona alhamdulillah. Juu Mungu mmoja.
Sheria ni kuanza na kwanza tahiyatu au sheria ni ile kusema ashhadu an la ilaha.
Na mwanzo kidini, mwanzo yani tu baada ile ya ukiinuka tu ile umetoka kwenye sijida pale, rabbi ighfiri rabbi ighfiri, unaanza tahiyatu lillah, unaanza nacho, ndio sunna, sio kungoja mpaka saa ya tashahud.
Wale ambao
Naam, tena usigeuzi mkono, tulishaonesha eh? Ni hivi hivi unakuja tu hivi, maana kuna wengine wanageuzaga hivi. Naam, naam, haitengui hivi, haitengui hivi, wala usina hofu. Twende kule nyuma.
Ah, yamekuwa mengi kule nyuma kule. Uliza tu, tutarudia hemu kama mikro iko mbali. Tia hapo. Kufanya nini? Jezi. Maana kusema mayo ni zile za wanawake. Ndio wanaita maillot de bain, wanaita hivyo. Nadhani ndio hivyo. Vile wanavaga wanawake mkukoga huko. Tayib, uliza. Naam, jamani, kuvaa mayo, kuvaa jezi. Naona kuna watu wako nazo. Unaposema makosa unakusudia nini? Sala yao haimo au imo? Au wanapata dhambi au wapata dhambi? Unakusudia nini? Ili nikuelewe. Naam? Naam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini nzuri sana. Sana tena sana. Mtume Muhammad alisema dinu lislam dinu yusrun faman shaddahu ghalaba. Uislamu ni dini nyepesi nyepesi. Tazama sheria za dini nyepesi nyepesi, atakayetia mikazo itamshinda. Atakayetia nini? Mikazo mdini itamshinda. Je, kuvaa jezi kwa kuja kusali inajuzu haijuzu? Inajuzu, ni nguo kama zingine, inajuzu, lakini mtu achunge mipaka, isiwi na namba, isiwi na jina, kwa sababu inapelekea mwenyewe kwa nyuma yako anafanya nini? Anasoma. Kwa hiyo inapunguza wewe thawabu zako. Lakini kama ina jina mbele, ina namba mbele, hakuna mwana kuona mbele, hakuna tatizo. Kijana ameenda mbele, anasema kuna zingine kwenye umu vitu wake hapo, nataka Kiswahili na kwenye nembo kwamba kuna msalaba. Wewe ukauonaje kama ni msalaba? Jamani, wewe ukauonaje? Kwa nini namuuliza hilo swali? Hakuna mwiko na kalamu. Nani uko na kalamu anisaidie? Kama inaonekana vizuri hivi niliochora hapo, kati ya hii na hii msalaba ni wa wapi? Hao yote ni misalaba. Naam, huyu wa chini ndio msalaba, eh? Alafu hii ni plus. Paka kitu anataka signe de sommation kwa Kifaransa, yaani ile unataka kuongeza moja kuongeza moja. Huu mstari wa katikati ukiwa huko juu sawa sawa na hapo utakuwa ndio unaitwa ni msalaba. Ndio maana hizi mnazoona na wenyewe ni wajanja wanaita croix rouge. Kautizame ile mniluko pale huko juu huko kati, maana wanabunda wao, wanajua cha wanakusudia. Na ndugu zetu Waarabu kule, Mungu awalipe. Ukienda Waarabuni ya Waarabu sio ile wanataka ni croissant rouge, na wenyewe walitia mwezi. Mwezi mleta ujanja mkateti ni please, sisi tunatia mwezi. Nadhani walikuwa Dubai mliona hivyo. Hata ambulance ukiziona ziko na mwezi. Kwa sababu sisi kwenye msikiti wetu ni mwezi na nyota. Natetea mwezi. Wenyewe wamebundia hapo kusoma sio. Sasa ukivaa jezi ukawa na uhakika huyu ni msalaba, ndio swali lake. Lazima utoe Sheikh. Na kuutoa ni mepesi. Unautoa usi nini nguo yako? Si unafuta tu hako. Kako kwenye jezi yako ni uzi, chukua wembe taratibu, toa juu na bakia zake hiki. Biashara imekwisha, unavaa nguo yako. Tatizo liko wapi? Sawa jamani, eh? Maana ukija na msalaba humu tutakutoa. Huu ndio ukweli. Umar wote mwacho. Ndio umekuja kusala msalaba mgongo unamuona kabisa. Lazima. Kuna vingine hatuwezi kuvumilia. Msalaba umo wingi. Naam. Kwa hiyo msiharamishi. Ndio maana nimesema dini ya Uislamu ni nyepesi. Kuna mtu anasema haramu. Sasa ndio katoka msporo mfano bado na majasho yake na unamwambia asisali. Yaani unataka ajitoze mwenyewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Asogee mtozesha. Acheni ufarisai ndani ya dini jamani. Ad-dinu al-Islam dinu tawqifiyya. Ndio mtauhidi tunasema hivyo. Dini ya Uislamu iko invariable, haibadiliki. Hauwezi kuja muhimu yako ukasema no, vile vimepitwa na muda, Hivi kuna maendeleo, acha nikutoze shahada kwa njia ya simu, piga video call. Hakuna ya video call, akusogelee umtoze shahada. Ndio dini. Na ndio maana wengine tuna misimamo tunalaumika. Binafsi huwa sifungishi ndoa kama mtu hayuko pale. Sio kama naeleweka eh? Yaani muoaji mfano yuko huko, kuna mashehe wengine mimi sifanyi. Asante sana. Kwa sababu alivyotufunza mtume wetu Muhammad kwenye sunna sahihi, mtume alitufunza kama baba harusi hayupo tunafanyaje? Anawakilishwa. Wewe unajua haupo, unawakilisha mtu. Na yeye wakati ataulizwa atasema mimi fulani bin fulani kwa niaba, maana mzigo sio wake, kwa niaba ya fulani bin fulani alinituma, nilimwakilisha, nimekubali kwa niaba yake. Sunna itabakia ni sunna mpaka kiama, hautaigeuza. Unaniuliza tena mimi, utauliza ujana. Siwezi kufutu, tuna mufti ndio atafutu. Lakini kwa sisi hatufungishi hizo. Mimi huwa nakwambia lazima we haupo tia mtu, na ndio maana huwa zinaleta madhara. Kuna wakati mna nini hii na kisi mnapiga za WhatsApp inakatika, mjamaliza bana, connection mbaya wale. Wakati dini imeshatia wepesi, wanawakilishwa, biashara inakuisha. Ndio dini. Qur'ani na Sunna taslu fi kulli zamani wa makani. Qur'ani na Sunna vinaenda sambamba na kila nyakati na kila sehemu. Haujaona watu wanachagua wachumba kupitia Facebook na wengine kupitia picha, nitumie picha hiyo safi, alafu akishamuoa anamtumia naye amkute jamaa na gumka, ndio wewe. Hayajatokea hayo? Wallahi alishatokea hata familia yangu, wallahi aliolewa binamu yangu kwa usulubu huyu, kwa kuona tuko nini, akaona tunda tunda kweli, mahari harusi na nini, nikawa natania naambia nyie, hizo hela za jamaa msizidi, wekeni kwanza. Maana nilikuwa napenda kumtania binamu yangu, naambia sasa wewe umepata mchumbaji, mbona kama vile uko huko, tabe wekeni hizo hela kama mizaa, si ndio? Nakwambia kama mizaa. Na ile wasiwasi yangu ndio kisilitokea, wallahi nakuapia. Akasafirishwa akamfuata mume, na wakati ule wanawapeleka alikuwa jamaa, yeye anapeleka wake za watu wengi kwenye msafara umoja. Kwa hiyo anajua wapi wanakuja kila mtu kuchukua wa kwake katika kuwapokea. Jamani, mkataa, sio huyu bwana, ndio huyu na picha ndio, inaonekana wewe ulimdanganya wewe, labda kuna wenye walikupaka paka wengine, mbona hapo unakuwa na rangi hapo. Ilazimika dada yake, yani mtoto wa babake mdogo kule, ndio amchukue ampokee akae naye. Ikaonekana na kurudia huku haiwezekani, na mpaka leo yuko huko na hakumchukuaga huyo jamaa. Wakati kama ingetumika sunna hizo vurugu hakuna. Si leo mnasema kwamba msimu kuna programu ya kupodoa, si ndio wanasema vijana? Hata wewe unataka kupodoa kuonekana kijana she, kumbe si kumbe fika. Maana Mtume alisema man ghashana falaisa minna, atakayetusondeka hatakuwa pamoja na sisi. Tufate sunna, na ndio maana mashehe zetu wanatuambia fi zamanina alhadhir, kwenye nyakati hizi tunazoishi, tatbiku sunna, kuifata sunna ni kama mtu kupanda kwenye safina ya Nuhu. Zama za Nuhu, wakati wa mafuriko, kila aliyopanda kwenye safina alifanya nini? Alinusurika, na kila yeyote alipiga kupanda maji alimpitua. Na hizi zama zetu ukifata sunna utanusurika na mengi. Alaumu mwenye kulaumu, lakini wewe tabik sunna bas, kinyume na hivyo utaharibikiwa. Allah atulinde. Naam. Wewe ukapita mbele yake, yarhamkallah. Naam, haina tatizo hata moja, lakini madhambi unayopata wewe. Mtume wetu Muhammad anasema lau ya'lamu almar'u baina yaday almusalli, laiti angelijua yule anayepita mbele ya mwenye kusali, ma alaihi, madhambi anayopata, lakana khairan an yaqifa 40, ingekuwa ni kheri kwake asimame 40.
Huyu sahaba aliyopokea hadithi anasema hivi, lam adhkur, sikumbuki, adhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema 40 yauman au 40 sana. Nakumbuka tunasema itakuwa ni kheri angesimama 40, lakini sikumbuki Mtume alikusudia au alitamka angesimama 40 siku katika kusubiria amalize sala au 40 miaka. Yaani sahaba anashindwa kusema moja kwa moja ili asimdanganyishie Mtume. Sasa chukua hata ikiwa ni siku. Mtume anasema light ungelijua madhambi unayopata ukipita mbele kwenye kusali, ingekuwa ni kheri kwako usubiri hata siku 40. Ndio maana usisubutu kupita mbele ya mtu kwa nasali, na akipita wewe uko nasali ukamuona, mziwie. Mtume amesema na mkono wako, hata akiwa ameshavuka mshike nyuma. Kwenye hadithi Mtume anasema ukimziwia akalazimisha akaforce, Mtume anasema katiluhu, pambana naye. Yani Mtume anasema hivyo, anasema kwa sababu hii ya pili ya kuforce maana yake ni shaitani, sio tena yeye. Kwa sababu mtu mzima ukimziwia, kumbe unasali anarudi nyuma. Ukimwona mtu anaforce basi usio yeye, una ibilisi muhimu, mtwange shekhi, alafu unaendelea na sala yako. Yalishatokea hayo. Wallahi Madina iliwahi kutokea, tuko msikitini. Nadhani wenzangu tulikuwa nao zama za shule wanakumbuka. Alikuwa ni mwanafunzi anasali wa Gharb, Afrika ya West kule. Akapita mwenzake mwanafunzi anawahi kwenda kupanda basi Mchina. Kamzuia jamaa akakataa. Alipomzuia akamdaka na kibao. Mchina hakutaka kusubiri jamaa malize sala, akarudisha teki. Jamaa akafungua sala ikawa shari. Ilipokuwa shari, wa China wakasimama kuingilia na wale wa kule na wenyewe wakasimama. Polisi ndio walikuja kuwaamua nje. Wallahi Madina kuna watu wako hivyo. Na ndio maana misikiti kama hii Mwenyezi Mungu awalipe wasimamizi, unakuta kuna sitra ili mtu kutaka kusali tia kale kambao mbele, haiwezekani, nenda nyuma ya kiguzo. Yote hayo kuzuia. Bahati mbaya muda umekuisha, lakini ni swali muhimu sana kwamba aina za tauhid, aina za kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwamba miaka ya nyuma huko lilileta mizozo katika makundi ya Kiislamu. Kuna wale wanasema kwamba hizi aina na hizi taksimat jinsi zimegawanyika hazikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad, wanasema ni kwamba ni bid'a. Sasa shekhe, tuweke wazi aksamu tauhidi sawa na mafuhumu ya Ahlusunnati wal Jamaa, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kunako tulazimu sisi Waislamu tunatakiwa tumpokeshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ambacho ni kikubwa zaidi ni tauhidul ibada, ambayo wengi wanaita tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kunako ibada. Kila inayoitwa ibada usiabudu kingine chochote isipokuwa Mungu. Na ndio zile aya wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hamkuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah peke yake kwa ikhlas. Na ndio zile aya Mungu amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje waniabudu, ili liya'budun. Ibn Abbas sema liwahidun, yani wanipwekeshe mimi tu kunako ibada. Hiyo ni aina ya kwanza ya tauhid, na ndani ya Qur'ani aya kama hizo ziko nyingi sana. Walaqad arsalna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Mungu anasema hivi, kila umma tuliutumia mtume, misio ilikuwa ni hii, an i'budu llah, muabuduni Mungu peke yake, yani akhlisu lahu al-ibada, mumwabuduni peke yake bila kumshirikisha. Wajtanibu taghut, na mjitenge mbali na kila kingine chochote kinachoabudiwa kinyume ya Allah. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala biaf'ali al-ibad, kutokana na matendo ya waja. Kwa lugha nyingine, Allah ndiyo Khaliq, Mungu ndiyo muumba. Vingine vyote vilivyobaki, tunavyojua tusivyojua, tunavyoona tusivyoona, tunavyotambua tusivyotambua, vingine vyote kinyume cha Mungu ni makhluq, ni viumbe, kwa sababu muumba ni Ni mmoja peke yake. Kwa hiyo kila kinachofanyika kama matendo ni kuelewa kwamba hicho amefanya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana aya zinakuja wallahu ala kulli shay'in qadir. Hizi taksimati mashekhe walizitoa wapi? Ni ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, kama jinsi kwenye hadithi mtume wetu Muhammad sallama, tauhidi ya tatu ni tauhidul asma'i wasifat, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako majina yake na sifa zake. Allah Mungu amesema mwenyewe, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, muombeni kupitia hayo majina. Mtume Muhammad kwenye hadithi akasema, inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Mtume akasema inna lillahi, hakika Allah 99 isman, yuko na majina 99, mi'atan illa wahida, majina 100 ukitoa himo limoja yanabaki mangapi? 99. Mtume akasema man ahsaha, yule atakayeyajua. Akaja sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema anna almuradu bil ihsaiha fil hadith, makusudio na malengo ya Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi aliposema man ahsaha, Mtume alikusudia ni vitu vitatu. Cha kwanza akasema Ibn Abbas, almurad bi ihsaiha hifdhuha, kuyahifadhi ayo majina 99. Sidhani kama Waislamu wengi wamehifadhi, sidhani. Watu wajihimize kuhifadhi hayo majina 99. La kwanza hiyo hifdhuha. La pili akasema Ibn Abbas, faham maaniha wa madluliha, kila jina ujihimize kuelewa maana yake na malengo na makusudio yake. Mfano, wakija kwambia Alqawi ni jina katika majina ya Mungu, ujue maana yake ni nini. Arrahim maana yake ni nini? Arrahman maana yake ni nini? Sawa, ujue maana yake na makusudio. Tatu, na ndiyo kubwa zaidi, adduau biha. Baada ya kuwa umehifadhi na umejua maana yake na malengo, sasa muombe Mungu kwa kutumia nini? Hayo majina. Ndio ile aya walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kutumia hayo majina. Nini maana yake? Unataka kumwomba Allah akupe mfano mali. Allah, tunakuomba utupe mali, sio kae Allah nipe Allah. Katika majina yake kuna jina linatafsiri kwamba ni boss, ni tajiri. Ni jina gani? Alghaniyu, patro. Nyinyi ni mafakiri, antumul fuqara ila Allah, sisi ni mafakiri kwa Allah, wallahu huwal ghani. Sasa unamuomba mahali, mwite vile boss, yeah, ya ghani aghnini amman siwak, wewe tajiri nitosheleze wewe, sitaki nimtegemee mwingine yoyote. Amekuja mwenye nguvu kakuonea, kakunyang'anya chako, kakupiga, huna nguvu ya kupambana naye, na anakwambia genda witwara usha akanzo kuita, huna hiyo uwezo. Unamuomba Allah sasa akufanye nini? Akupiganie. Utamuita mjina gani? Ya Qawi, wewe mwenye nguvu, ya Jabbar, wewe usioshindwa. Sio uende kaka ya Rahman, maana yake nini? Atamhurumia, atamhurumia. Ya Rahim, ndio atamhurumia kabisa. Kumbe wakati mwingine huwa hatujibiwi juu hatujui kuomba. Unataka riziki, hauna chakula, mwite ya Razak au ya Razik, yote ni majina yake. Unaumwa maradhi, unataka upone, utamwita na ya Shafi, ewe mponyaji. Sasa wewe unaangalia tu Rabbana Rabba, mpaka wapi?
Rabbana maanake ni muumba wetu. Kumbe tuyahifadhi, tuelewe maana yake na tu muombe. Linabakia swali moja, na ndio sababu ya hili swali la kijana. Mtume amesema Mungu ana majina 90 na ngapi? Hautachukua musahafu eti ufunue safa fulani uyakute 99, hautayapata abadan. Lakini ndani ya Qur'ani yamo, ila hayamo sehemu. Aha, mimi na wewe tumepata chance, maula ambao waliotutangulia wakatufanyia hiyo kazi, wakaisoma Qur'ani, wakaenda wanachomoa limoja baada ya lingine, limoja baada ya lingine, mpaka leo na uwezo ukienda kwa Sheikh Zuberi, maana sio publicity, kwa Sheikh Zuberi Tembo, barabara ya tano pale msikitini namba 20 na ngapi, msikiti mdogo, kwenye duka lake, ukamwambia Sheikh, niuzie katika kitabu ka majina ya Mungu, 4,000, 5,000, elfu ngapi sijui, anakupa kitabu majina yote yako na tafsiri yake kiulaini. Wakati wenzetu huko walichoka kufanya nini? Ndio hii tauhidi. Kwa hiyo kuna majina ya Allah ni haswa kwa Allah. Usendi ukampe mtu jina ambalo ni jina la Mungu, la yajuzu. Kwa hiyo ni bida, sio bida? Sio bida, Sheikh, sio bida, kwa sababu warada na Mtume ametuhimiza tumuombe Allah kutumia hayo majina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin wahfazna bil islami qa'idin wahfazna bil islami raqidin wala tushmit bina al a'daa wala al hasidin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.